Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope mko good na mnaendelea kuenjoy ebana kila habari mpya ambayo tunaidropisha kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV, na this time around tumekuletea bonge moja la update ambayo inamhusu Alistotee pamoja na mke wake rasmi ambaye anafahamika kwa jina la Emmy. Ebana, tunafahamu kwamba Alistotee tayari ameshafunga ndoa na mwanadada Emmy, lakini moja kati ya mabesti wake wakubwa ni Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia alihudhuria katika harusi ya Alistotee. Ebana, ndoa ya Alistotee imefanyika katika kanisa la Elishasai Temple lililoko Boma basi haya majira ya saa 8, lakini events yote by the way, pia sherehe ilifanyika katika ukumbi wa Sea Breeze kuanzia majira ya saa 12, lakini moja kati ya watu ambao walihudhuria katika hiyo harusi ni rafiki yake mkubwa ambaye tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz, ni CEO wa record label ya WCB Wasafi, akiambatana na mtu mzima Baba Levo Chawa Pro Max, na tunafahamu kwamba Baba Levo na Diamond Platnumz pia ni marafiki kindakindaki. By the way pia hadi Baba Levo ameamua kujiita Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Lakini kwenye hiyo harusi pia wakiwa ukumbini pia alikuwepo pia mtu mzima Mwijaku. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Mwijaku na Baba Levo wakikutana bana ni utani kwa kwenda mbele. Bana, sasa moja kati ya story kubwa ambayo ilimeki headline ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumwaga pesa nyingi kwenye harusi ya Alistotee. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz hana jambo dogo na aliamua amwage pesa, alitunza pia viwanja olu ni olu, alitumia mkwanja mrefu kabisa kwenye hiyo event mzima ya mshikaji wake Alistotee. By the way pia ilikalkuletiwa amount ambayo mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na asset zote ambazo alikuwa amemtunza mtu mzima Alistotee ni kiasi cha almost ni milioni 180. Bana, kama tunavyofahamu Baba Levo akiwa kama chawa wa Diamond Platnumz baada ya kumposti Diamond Platnumz wakati ametoa pesa ambazo ni takribani milioni 180, aliandika caption ndefu, lakini mwishoni alimwataki Harmonize. Aliposti caption na kumalizia kama ifuatavyo: bana, naomba mkatoboe machozi airport mlie tena. Tunafahamu kwamba msanii Harmonize baada ya kutokea Marekani design kama alichomoa betri kuzungumzia the way ambavyo alikuwa ananyonywa katika record label ya WCB Wasafi, na alitoa pia machozi na Baba Levo amemwambia akatoe machozi tena airport, kwani Diamond Platnumz anamwaga pesa nyingi kwenye harusi ya Alistotee. Bana, ni noma sana. Bana, mimi sina mengi sana na nimeona nikuletee hii updates ambayo ina make headline muda huu, na kama una chochote ambacho ungependa kuongezea unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kwa wote ambao bado hamja subscribe YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi do it right now. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia utajihakikishia kutopitwa na audio review, video session pamoja na updates zote ambazo zina make headline. Bana, jina langu ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinomanoma, kozi utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, tutakutana tena kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headline. Bana, bye bye hivyo yani.